Waziri Mkulo amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mkutano wa mashauriano na wadau juu ya wiki ya sera za kuondoa umasikini na mchakato wa mapitio ya utekelezaji na matumizi ya fedha za umma pamoja na uzinduzi wa MKUKUTA awamu ya pili. Elisha Elia na taarifa zaidi.
Ukumbi wa Ubungo Plaza ndio uliowakutanisha watendaji wakuu wa serikali, wafadhili na wawakilishi wa asasi zisizo za kiserikali kujadili mafanikio na matatizo yaliyojitokeza katika kipindi cha miaka 5 ya utekelezaji wa MKUKUTA na kupitia utekelezaji na matumizi ya fedha za umma. Lugha iliyotangazwa kutumika katika mkutano huo ni Kiswahili. Lakini licha ya tangazo hilo, bado ikaonekana ngumu kuzungumza Kiswahili kwa baadhi ya washiriki wa mkutano huo.
Tumekubaliana kwamba tutaongea kwa Kiswahili, lakini kwa sababu hotuba yetu tulikuwa tumeandaa kwa Kiingereza, nitaisoma tu jinsi ilivyo, ili wenzangu wasihisi kwamba nimechakachua.
Baada ya utangulizi, Waziri wa Fedha na Uchumi Mustafa Mkulo akaeleza kuwa MKUKUTA awamu ya kwanza ulifanikiwa kwenye baadhi ya maeneo, ikiwamo kupunguza idadi ya vifo vya watoto na kuongeza kuwa awamu ya pili ya MKUKUTA inabidi kujikita kwenye ufanisi wa maeneo yaliyoshindwa wakati wa awamu ya kwanza.
Kasi ndogo ya kupungua kwa vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi bado ni changamoto kubwa, na serikali inaendelea kukabiliana na changamoto hii chini ya mpango mkakati wa sekta ya afya.
Miongoni mwa vikwazo vilivyoelezwa na Waziri Mkulo kujitokeza kwenye awamu ya kwanza ya MKUKUTA ni kutoshirikishwa ipasavyo kwa asasi za kiraia, suala ambalo mwenyekiti wa muungano wa asasi hizo Moses Kulaba anasisitiza kuwa ni lazima watendaji wa serikali wabadilike.
Tuwe na ushiriki mpana kama tulivyoshiriki mwanzo, tuwe na ushiriki mpana kwa mchakato yote. Ndio maana tumependekeza kwamba hata vile vikao vya majadiliano ambayo zamani serikali walikuwa hawapendi asasi za kiraia kuingia, wavifungue, na vile vikao viwe vyepesi vya kushiriki na vikao viwe vifupi.
Mashauriano hayo yatafanyika kwa siku 5 ambapo mkakati wa kufanikisha awamu ya pili ya MKUKUTA utawekwa. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Elisha Elia, TBC1.
Waziri wa Habari, Vijana na Michezo Dr. Emmanuel Nchimbi amefungua baraza la wafanyakazi wa shirika la habari Tanzania TBC mjini Morogoro, ikiwa ni kikao chake cha kwanza kufungua tangu apate wadhifa huo mpya.
Katika kikao hicho, Mheshimiwa Nchimbi ametumia muda mwingi kuviasa vyombo vya umma hususan TBC kutekeleza jukumu lake la kuhakikisha taifa linarejea katika mshikamano. Mwandishi wetu Praxeda Mtani ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika kikao hicho, Mheshimiwa Nchimbi ametumia muda mwingi kuviasa vyombo vya umma hususani TBC kutekeleza jukumu lake la kuhakikisha kuwa taifa linarejea katika mshikamano. Amesema hakuna sababu ya kumshabikia mtu ambaye fikira zake zinamwaminisha kuwa ili kata, jimbo au nchi iwe na amani ni lazima yeye awe kiongozi na kwamba nafasi yake ya kisiasa ni muhimu kuliko amani na mshikamano wa taifa.
Wa chombo cha habari cha umma ni kuponya makovu yaliyotokana na uchaguzi, kuwarudisha Watanzania kujisikia ni wamoja, kwamba vyama vyote vya siasa viko kwa ajili ya watu, sio watu wako kwa ajili ya vyama vya siasa, kwamba viongozi wa kisiasa ni watumishi wa umma, wana wajibu kuona nchi yetu ikiendelea kuwa na umoja, mshikamano na upendano. Narudia kusema viongozi wa vyama vyote wana wajibu kuona nchi yetu inaendelea kuwa na upendo na mshikamano. Hakuna mtu yeyote anayeweza kunufaika katika nchi kwa nchi kuingia katika vurugu, kwa watu kuacha kupendana, kwa watu kuchukiana, kwa watu kuacha kushirikiana. Hakuna mtu anayeweza kunufaika na jambo hilo. Hakuna mtu anayeweza kunufaika kwa watu kugawanywa kwa misingi ya dini, kugawanywa kwa misingi ya kabila au ubaguzi wa rangi. Wote mnajua baadhi ya baguzi za namna hiyo zimejitokeza katika chaguzi zilizomalizika, na kwa kweli karibu vyama vyote vimejihusisha na mambo ya hivyo.
Ni wajibu wetu sasa kuwakumbusha wanasiasa kwamba uchaguzi umekwisha, sasa tusaidieni kujenga umoja wa nchi yetu. Hili ni jukumu la pekee zito kwa vyombo vya habari vya umma na hasa hasa TBC.
Aidha, waziri amelitaka shirika la utangazaji kusaidia katika kulinda mila, desturi na maadili ya taifa badala ya kushabikia tamaduni za kigeni, lakini pia akatoa changamoto kwa chombo hicho kuangalia uwezekano wa kuweka vituo vya masafa katika nchi za jirani ili kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TBC Bwana Tido Mhando amemwomba waziri huyo kusaidia utekelezaji wa mikakati ya shirika hilo ambayo ni ya kuelekea katika hatua ya kujitegemea katika kipindi cha miaka 5 ijayo, mikakati ambayo amesema inahitaji msaada wa serikali ili kufikia malengo yake.
TBC itakuwa shirika ambalo linajitegemea lenyewe na halitaweza kuwa tena mzigo kwa serikali, kwa sababu gharama za kuendesha shirika hili bado ni kubwa, na ni vyema kama gharama hizi, kwa kuwa sisi endapo tunaweza kuchakarika vizuri zaidi, tutafika mahali ambapo tunaweza kujitegemea na kuiacha serikali itumie baadhi ya kipato ambacho inakipata kwa shughuli nyingine muhimu za serikali.
Praxeda Mtani, TBC Morogoro.